Mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM na mtazamaji wa Sibuka TV, na kukaribisha katika kipindi hiki cha maombi na maombezi. Niombe kabla hatujaendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru mno kwa nafasi ambayo umetupa uzima, umetupa uhai na umenipa nafasi ya kukutana na mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu wa kipindi hiki cha maombi na maombezi. Tuko mbele zako Baba, tunapoenda kujifunza sasa. Fungua masikio yetu ya nje yakaungana na masikio ya ndani, ukatusikizishe neno lako ambao ni uzima wetu, ni baraka zetu, ni uponyaji wetu, mfalme amani. Baba, neno hili ambalo tunaenda kujifunza likaanguke katika udongo ulio mzuri wa mioyo ya mtazamaji na msikilizaji, likalete matokeo. Asante Bwana, utaenda kuanza pamoja na sisi na kumaliza pamoja na sisi katika kipindi hiki, katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa, nayekuletea kipindi hiki cha maombi na maombezi. Nachunga kanisa la EAGT, kanisa liloko Morogoro, Lukobe. Mahali kanisa linapochunga pia kuna chuo cha Biblia, mahali hapo ndipo tunapomtumikia Mungu. Ni kukaribisha kwenye kipindi hiki kizuri, na nilipata message nyingi na nilipigiwa simu na namba hizo ambazo ziko kwenye skrini kipindi kilichopita ambacho tulijifunza kwa habari ya kwamba ukishaokoka kuonewa na shetani umeamua mwenyewe, lakini tulifanya maombi. Wapo ambao wanipigia simu baada ya yale maombi kwamba wanamshukuru Mungu kwamba wamepata uponyaji, na wengine pia walituma message kushukuru kile kipindi kilichopita. Nyakati za leo tunaona kama Mungu aliwasikia sana sana watu wa zamani kuliko sisi. Tunasoma miujiza, mambo ya Mungu aliyofanya nyakati za kale, Agano la Kale, kwamba Mungu alifanya hivi kwa Ibrahimu, Mungu alifanya hivi kwa kina nani, wa kina Musa. Kama vile Mungu nguvu zake zimeisha, kama nguvu zake zimeisha, kama nguvu zake alikuwa, inaonekana kama Mungu alikuwa karibu ya watu wa zamani kuliko nyakati za leo, kuliko sisi. Kwa hiyo inaonekana Mungu anabadilika badilika. Kuna watu wanafika mahali wanamulinga, wanamuona Mungu kama vile amezeeka, kama vile Mungu amezeeka, kama vile Mungu amechoka, kama vile Mungu amechoka. Imefika mahali inaonekana kama kuna mavitu vingine Mungu haviwezi. Mungu haviwezi. Inafika mahali inaonekana kama vile kuna mambo ambayo yako juu ya uweza wa Mungu, juu ya uweza wa Mungu. Kama kauli aliyoitumia Agano la Kale ndio ile ile, kwa nini una mashaka? Kama kweli unamwamini Mungu, kama kweli, kwa nini kuna mambo una mashaka nayo? Kwa nini yawezekana imefika mahali unaona kwamba ili Mungu anaweza, ili Mungu hawezi, unaanza kumwekea mashaka. Unaanza kufika mahali unadhani kuna vitu vinawezekana kwa Mungu, vitu vingine haviwezekani. Sasa swali ninalotaka kuuliza, je, unamwamini Mungu kwa kiwango gani? Tunapoendelea kujifunza somo hili, unamwamini Mungu kwa kiwango gani? Je, kuna mashaka? Kuna mambo Mungu hajatenda kwako? Je, kutokutenda kwako unadhani kwamba ameshindwa? Kama kuna mambo, kuna hali unayopitia, kuna changamoto ambayo unapitia, unadhani kama Mungu hajafanya kwako, unadhani ameshindwa? Siku moja nikamwambia pale kanisani kwangu, nikasema hata kama ninapitia hali fulani, hata kama ningekuwa mlemavu, akaja mtu ambaye ni mlemavu, bado nitamwambia Mungu anaponya walemavu, kwamba hiyo haitanivunja moyo na sitakosa, haitaniondolea ujasiri ya kwamba kwa sababu ya hili tatizo bado Mungu anashindwa kwa wengine, bado Mungu ni yule yule. Kwa hiyo hata kama kuna jambo hajakutendea, bado Mungu hajashindwa.
Bado Mungu hajashindwa. Hata kama kuna hali fulani unapitia, hiyo nataka nikwambie bado Mungu anaweza. Bado Mungu anaweza. Bado Mungu ni anaweza. Mungu unamlinganisha na nini? Wana wa Israeli walipokuwa Misri, wakati anatuma Musa, wana wa Israeli walipokuwa Misri kwenye mateso, wakati Mungu anamtuma Musa, tuma Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Musa alimuuliza Mungu, nikiulizwa aliyekutuma ni nani, jina lake nitawajibuje? Mungu akamjibu kwa urahisi. Mungu akamjibu kwa urahisi, akamwambia, nenda uambie niko ambaye niko. Msikilizaji wangu, kwamba nenda uambie mimi ni Mungu, niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Huyu ndiye Mungu ambaye nataka tumuelewe. Tumuelewe jinsi Mungu alivyo. Katika kitabu cha Ufunuo anajitambulisha yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Katika kitabu cha Ufunuo Mungu wetu anajitambulisha kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Kwamba Mungu wetu anajitambulisha kwamba yeye alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo. Ataendelea kuwepo. Kwa hiyo ndiye Mungu wetu tu alivyo. Sehemu nyingine anajitambulisha yeye ni Mungu wa Ibrahimu, yeye ni Mungu wa Isaka, yeye ni Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo ukimwelewa Mungu alivyo, hutafika mahali ukakata tamaa. Haijalishi kuna jambo gani unapitia, kuna jambo gani limechelewa, kuna changamoto gani umekutana nayo, bado Mungu anaweza. Hata kama hilo jambo unalopitia umeomba kwa muda mrefu, hata kama hilo jambo unalopitia umekuwa nalo kwa muda mrefu, hilo bado haiwezi ukasema Mungu ameshindwa. Mungu ameshindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Hesabu sura ya 19, 23, 19. Hesabu 23 mstari wa 19 nasema, Mungu si mtu aseme uongo. Mungu anajitambulisha sasa, anajisema yeye mwenyewe kwamba yeye si mtu na aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Yeye Mungu anajitambulisha, lakini anajitofautisha na wanadamu. Na wanadamu. Anasema hivi, Mungu si mtu asema. Kumbe wanadamu wanasema uongo. Kwa hiyo kama Mungu alichokisema kwenye neno lake tutaona, Mungu alichokisema ndivyo ilivyo. Kama Mungu alisema kwamba yeye anaponya, ndivyo ilivyo. Kama Mungu alisema atakuokoa, atakupigania, atakutetea, ndivyo ilivyo. Hilo halibadiliki. Hilo halibadiliki. Anasema yeye si mtu na aseme uongo. Kumbe wanadamu wanasema, yani kuna watu wanasema uongo mpaka wanapitiliza. Wanapitiliza. Hapo karibuni kuna mshirika wangu daktari, nikawa naongea naye, aliniambia jambo moja la kuchekesha. Sasa anasema alikuja mtu mgonjwa. Sasa yule mgonjwa alikuwa na tatizo la typhoid, alikuwa na shida ya typhoid. Sasa ile shida ya typhoid akawa anamhudumia kwa kumchoma sindano zile kwa ajili ya ile tatizo la typhoid. Sasa akawa akaibidi amuulize yule mgonjwa kulingana na ile dawa ukubwa, ile dawa ni ina nguvu. Akamuuliza yule mgonjwa kwamba kama amekula chakula ili isije ikaleta madhara. Ili akataka kujua daktari wakati anamchoma ile sindano ya kwenye mshipa ya typhoid ili ajue kama amekula chakula. Akamuuliza, umekula chakula? Yule mgonjwa akamwambia ni kweli daktari, nimekula. Sasa daktari na yeye si akaingia ndani zaidi akamuuliza umekula nini? Yule mtu akamwambia bwana, nimekula chipsi. Nimekula chipsi na nimekula chipsi mayai. Akamwambia chipsi, na kama umekula chipsi na mayai basi hii haina shida, haitakudhuru. Nilikuwa nadhani hujala chochote. Sasa alipomchoma ile sindano, wakati ile sindano inamalizikia, si yule mgonjwa akapata kichefuchefu, katapika. Alipotapika, chakula kilichotoka mle ilikuwa akatapika ugali pamoja na matembele. Sasa yule daktari kacheka, kamwambia, sasa wewe umeniambia ulikula chipsi na mayai, mbona hapa sioni hata kipande cha chipsi? Yaani mtu anadanganya mpaka chakula alichokula. Sasa yule mgonjwa akasema, sasa wewe daktari unaniuliza mpaka chakula nilichokula? Ile dawa ikamuumbua, maana akaja tupa ile sindano akapata kichefuchefu, katapika. Amemwambia daktari amekula chips na mayai, anatapika ugali na matembele. Tapika kwa hiyo watu ni waongo mpaka chakula walichokula. Na sasa Mungu anasema yeye Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Mungu hawezi kujuta. Lakini anasema wala si iwapo amesema hatalitenda. Kama Mungu amesema, sasa nakuuliza swali, kama Mungu amesema, anasema hatalitenda, anasema iwapo amenena atalifikiriza. Atalifikiriza. Sasa nataka utambue yeye Mungu ni mkuu, muumbaji wa mbingu na nchi, muumbaji wa mbingu na nchi. Uhai ulio nao, uhai unaopumulia, uhai unaopumulia uko mikononi mwake, uko mikononi mwake. Ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa. Huyu Mungu hugeuza mito na maziwa na bahari vyote vikawa ardhi. Ana uwezo huo wa kufanya mito, kufanya bahari vikawa ardhi. Anao. Mungu anao uwezo wa kufanya mawe yakawa watu na watu wakawa mawe. Huo Mungu uwezo anao. Mungu uwezo anao. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 utaona jinsi alivyomgeuza mwanadamu, mke wake Rutu akawa jiwe, akawa jiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19, 19:23 utaona jinsi ambavyo alimgeuza mwanadamu. Ndivyo Mungu tunayemwabudu. Mstari wa kuanzia mstari wa 19, Mwanzo 19:26 asema, lakini mke wa Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Mungu alimwambia wakati wanatoka Sodoma, nataka kuiangamiza Sodoma na Gomora, alipomwambia Lutu kwamba atakapokuwa wanaondoka wasitazame nyuma, wakitazama watageuka jiwe. Mtu mmoja mke wake Lutu akageuka, alipogeuka akabadilishwa. Mpaka leo hiyo nguzo ipo. Huyu ndiye Mungu tuliye naye, Mungu tuliyetangaza habari zake. Akiongea ameongea. Huyu Mungu akiongea ameongea, wala hajikwai. Mungu hajikwai, atatanishwi na kitu alichokisema, atatanishwi na kitu alichokisema. Aogopi kitu chochote. Mungu wetu aogopi kitu chochote, atishwi na kitu chochote. Mungu wetu atishwi na kitu chochote. Amemwekea, ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 5 anasema amemwekea mwanadamu mipaka yake asiyoweza kuipita. Kwamba uko mahali hapo, lakini Mungu amekuwekea mipaka. Na hiyo mipaka maandiko yanasema huwezi ukaivuka. Leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu tu huyu, Mungu anasimamia kauli yake, atishwi na jambo lolote. Mungu wetu atishwi na jambo lolote, atishwi na jambo lolote, atishwi na jambo lolote. Katika maandiko mara sehemu tano zote amejisema yeye Mungu asemi uongo. Tumesoma katika kitabu cha Hesabu 10 na ngapi? Hesabu 23, tumeona mstari wa 19, Mungu anajisema hawezi kusema uongo. Lakini tukisoma tena katika Samueli wa kwanza, tunataka tumuone huyu Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 29, Mungu anajisema kwamba yeye hawezi kusema uongo. Anasema tena yeye aliye nguvu ya Israeli hatanena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Huyu Mungu anasema sio mwanadamu wala ajute. Hakuna alichokisema kwenye neno lake anaweza akafika mahali akajuta, akajuta. Unapitia katika hali gani? Una changamoto gani ulio nayo? Nataka nikwambie ya kwamba Mungu hajawahi kujuta. Kama Mungu alichokisema, tutaona kauli zake ni zipi. Zipo kauli zake kwenye neno lake tutaziona, lakini nataka nikuelezee, anajisema ya kwamba tena yeye aliye nguvu ya Israeli hatanena uongo. Mungu anasema hatanena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Sio mwanadamu ajute. Lakini katika kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 2, nataka nikupitisha kwenye maandiko tuone huyu Mungu anajisemaje yeye. Katika kitabu cha Tito bado Mungu anasimama akionyesha yeye. Tito sura ya kwanza mstari wa 2. Tito sura ya kwanza mstari wa 2 anasema katika tumaini la uzima, haya tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Mungu ambaye hawezi kusema uongo. Katika vitu ambavyo vinamshinda Mungu ni kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Waebrania sura ya 6 mstari wa 18. Waebrania sura ya 6 mstari wa 18. Haya maandiko yote yanamthibitisha Mungu ya kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Waebrania 6:18. Waebrania 6:18 anasema, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tulioikimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Kitu gani ambacho Mungu amekiahidi kwenye neno lake? Sasa yeye anasema Mungu hawezi kusema uongo. Hawezi kusema uongo. Lakini ukisoma Zaburi, haya mambo yote, maandiko matano yote yanamthibitisha Mungu kwamba hawezi kusema uongo. Zaburi 89 mstari wa 35, 89 mstari wa 35 anasema, neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Mungu anasema neno moja ameliapa, anasema neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba Mungu wetu, Mungu hawezi kusema uongo. Kwa hiyo lazima uyakubali maandiko.
Lazima uikubali Biblia ni neno lake. Biblia ni neno lake, ni kauli yake, ni kauli yake. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu amekuahidi na hali yoyote, kuna mahali anasema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Ahadi zake ni pamoja na neno lake. Sasa anasema amezikuza, na nilikwambia kwamba kabla hujataka kuzijua ahadi zake alivyozikuza, kwanza jua uweza wa jina lake. Sasa ukishajua uweza wa jina lake, sasa linganisha kwamba sasa amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Mahali penye anasema jina lake ni ngome imara, watu ulikimbilia na kuwa salama, na amemkirimia jina, na kupitia jina lake tunaokolewa. Sasa hayo yote anasema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake, na ahadi zake na hali yoyote unaipitia, zipo ahadi ambazo Mungu amekuahidi. Ahadi, ahadi. Kwa hiyo neno la Mungu lazima uliamini kama unataka kuona linaleta matokeo. Neno la Mungu, kusoma katika maandiko, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Soma katika waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu Mtakatifu. Kwamba neno la Mungu, ili neno la Mungu tunalolisoma, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, kwamba wanadamu, anasema wanadamu walipewa na Mungu, alipewa na Mungu. Soma katika kitabu cha Isaya, soma katika kitabu cha Isaya sura ya 55, sura ya 55, Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Asema kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali unyesha ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 anasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno lake Mungu anasema neno lake halitamrudia bure. Kwa hiyo huyu Mungu wetu, usiwe na mashaka katika jambo lote lile. Usitishwe na unayokutana nayo. Haijalishi ni kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, bado usitishwe na hali yoyote ile. Nataka tuangalie kauli za Mungu ni zipi. Maana tumeona yeye anasema hasemi uongo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 31. Nataka tuangalie kauli za Mungu ni zipi. Vipi ambavyo Mungu mwenyewe amejisema kwenye neno lake. Kumbukumbu ya Torati 31 mstari wa 6, mstari wa 6 na mstari wa 6 na 8 anasemaje kauli zake? Maandiko yanasema hivi, Musa anzie mstari wa 6, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwe na hofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye aliyekwenda pamoja anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia, machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana atakayowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, Atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Kauli ya Mungu anamwambia Musa, anamwambia Yoshua. Wakati Mungu amempa jukumu Musa kuwapeleka wana wa Israeli, zipo kauli alizisema, na baadaye kijiti kilipoenda kwa Yoshua, sasa Musa alimuelewa Mungu kwamba Mungu alichokisema abadiliki. Musa alimwelewa Mungu sio kigeugeu. Musa alimwelewa Mungu kwamba akisema amesema, akisema nitakuponya na anaponya, akisema kwa kupigwa kwake tumepona. Hilo andiko liko pale pale, bado liko pale. Unachotakiwa ni kusimamia kile Mungu alichokisema. Kama Mungu alisema kwamba hata kuwepo mtu atakayekuwa tasa, hivyo ndivyo ilivyo. Lazima usimamie kauli yake. Haijalishi unapitia katika hali gani, lakini neno la Mungu linasemaje katika hali unayopitia. Watoto wako wamefika mahali wamekusumbua, Mungu anasema watoto wako watalelewa na Bwana. Kauli yake ndivyo ilivyo. Lazima usimamie kauli ya Mungu. Kauli ya Mungu haibadiliki, haibadiliki. Sasa Musa anamwambia Yoshua, asema iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msio na hofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, hata kupungukia hala wala atakuacha. Anamwambia Yoshua, anamwelewa kwamba Yoshua, usio na hofu. Na mimi nataka nikuelezee, nikwambie, haijalishi unapitia katika hali gani, una changamoto gani, una mapito gani, bado Mungu anasema, huyu Mungu anasema hata kupungukia, hata kupungukia, bado ni Mungu yule yule, kauli zake ni zile zile. Mungu hajabadilika. Mungu anasema mambo yote yatapita, lakini neno lake halitapita. Alichokisema ndivyo kilivyo. Unachotakiwa ni kukiamini. Unachotakiwa ni kukiamini. Katika Yeremia 32:27, Yeremia 32, kauli za Mungu. Nataka tuangalie mojawapo ya kauli za Mungu ni zipi. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 32, Yeremia 32, Yeremia 32 mstari wa 27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu kwa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kauli ya Mungu anasema yeye ni Bwana kwa wote wenye mwili. Je, mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, wewe una mwili? Sasa Mungu anauliza, je, kuna neno lipi gumu asiloliweza? Kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anakuuliza leo kwamba sijui kansa, sijui kisukari, pressure, ukimwi, HIV. Mungu anauliza ni neno lipi asiloliweza? Hii ndio kauli yake, anakuuliza swali. Haijalishi wamekwambia nini, haijalishi wamesemaje madaktari, haijalishi umeambiwa maneno gani. Sasa Mungu leo anakuuliza, aliyekuumba, Mungu aliyebeba pumzi yako, Mungu aliyekuweka ambapo wewe ulipokuja duniani wala hakuna watu waliojadiliana kwamba uje duniani. Sasa leo anakuuliza swali, yeye ni Bwana kwa wote wenye mwili. Tumeona maandiko matano anasema yeye hawezi kusema uongo. Sasa anauliza swali, yeye ni Bwana kwa wote wenye mwili. Anasema, je, kuna jambo lolote gumu asiloliweza?
Yawezekana umefika mahali Mungu umemwekea mipaka. Umefika mahali unadhani kuna mambo ambayo Mungu anashindwa. Mungu ameshindwa. Kama nilivyosema, watu wamefika mahali wanadhani kama vile Mungu amezeeka, kama vile Mungu amechoka, amefika mahali utendaji wake umefika mahali umepungua viwango. Sasa leo kauli yake anasema yeye ni Bwana kwa wote wenye mwili. Anasema kuna jambo lipi, jambo gumu asio. Hii ni kauli yake. Hii ni kauli yake. Anakuuliza hata wewe kwamba kuna jambo lipi ambalo nadhani limeshindikana. Nataka nikwambie kwamba alichokisema Mungu kitabaki vile vile. Haijalishi hajatenda, bado Mungu hajashindwa. Haijalishi umeomba muda gani. Kuna mtu nikauliza siku moja kwamba mtu anafika mahali anasema mimi hili jambo siliombei, nimeliombea sana. Nikamwambia kuomba sana ni kwa muda gani? Nyakati za leo mtu anapita kwenye jaribu la asubuhi, mchana, jioni anasema ameomba sana. Asubuhi amepata jaribu, jioni anasema mimi siombi sana. Kuomba sana ni kwa kiwango gani? Ni wiki moja, wiki mbili, miezi miwili, mwaka? Ni muda gani wa kusema umeomba sana? Bado Mungu hajashindwa, Mungu hajashindwa, Mungu hajashindwa, Mungu hajashindwa. Bado hiyo hitaji unalopitia, tatizo ulilonalo, Mungu hajashindwa. Nataka nikuelezee, Mungu hajashindwa. Bado Mungu anaweza, Mungu anaweza. Usome katika Luka sura ya 7 mstari wa 37, tunaangalia kauli za Mungu. Hivi kauli ya Mungu ni ipi? Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Tuangalie kauli ya Mungu. Luka sura ya kwanza mstari wa 37 sema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yaani hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Hiyo ni kauli yake. Hii ni kauli yake. Anasema hakuna neno kwake, anaonyesha yote yawezekana. Yote yawezekana. Kwa hiyo haijalishi watu wanasemaje, lakini yeye kwake anasema. Siku moja nikutolea ushuhuda kipindi cha nyuma kwamba niliumwa mguu. Nilipopata tatizo la kuumwa mguu, ule mguu nilipoenda hospitali wakaniambia mguu ukatwe pale Morogoro. Nilipoambiwa ukatwe ndio sikurudi tena hospitali. Fika mahali ngozi ya mguu ikaoza, ikatolewa. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi kama 6 sikanyagi chini. Baadaye nikaandikiwa rufaa. Nilipoenda hospitali wakaniandikiwa rufaa ya kuja hospitali ya Muhimbili. Nilipokuja hospitali ya Muhimbili wakaniambia kulingana na tatizo lilivyokuwa, wakaniambia kwamba inatakiwa kufanyiwa operation. Operation ya kuhamishwa ngozi, ya kukatwa ngozi kwenye mwili, ya kubandika kwenye kile kidonda. Nikafanyiwa hiyo operation. Hiyo operation nikalazwa Muhimbili mwezi mzima. Nilipolazwa mwezi mzima Muhimbili, baada ya kuruhusiwa ile ngozi ikatoka. Ilipotoka ile ngozi nikaanza kwenda check up kila baada ya wiki mbili, wiki tatu, wiki tatu, Muhimbili, wiki tatu, miezi kama minne. Ikatokea utaalamu wa majaribio pale Muhimbili. Ule utaalamu wa majaribio ilikuwa ni vidonda ambavyo vimekuwa sugu, vidonda ambavyo vimeshindikana. Ulikuwa ni kufanyiwa dressing. Nikaingizwa kwenye utaalamu ule. Ule utaalamu ulikuwa unaenda wiki 12, miezi mitatu, kila baada ya siku 5 niwepo kwa ajili ya check up, kwa ajili ya kufanyiwa majaribio. Miezi mitatu, kila baada ya siku 5. Kuna mama mmoja alikuwa na kidonda miaka 16, alinitangulia siku 2. Nikaenda kila baada ya siku 5 miezi mitatu. Nafungwa dressing baada ya siku 5, mara wa daktari specialist wanafungua kuangalia hali inavyoendelea. Baada ya miezi 3 kile kidonda hakikufunga. Kile kidonda hakikufunga. Baadaye nikaanza kwenda wiki 3 kwa ajili tena ya check up kini, nikaenda kama miezi minne. Nikaandikiwa tena operation nyingine ya kukatwa ngozi kubandikwa kwenye kidonda. Nilipofanywa hiyo operation pale Muhimbili, nikabandikwa, nikalazwa hospitali pale Muhimbili miezi, nikalazwa wiki 3. Wiki ya 3 ile ngozi ikafeli, haikubali kushika tena vizuri. Nikaanza kwenda wiki 3, wiki 3, wiki 3, wiki 3, wiki 3. Mwaka mmoja na miezi 6 sijavaa kiatu. Siku moja nimekaa na daktari, nimeenda kwenye check up clinic. Daktari ananiuliza, anasema sijui tufanyeje. Yaani unaenda daktari akutibu na yeye anakuuliza umpe ushauri. Nikajua mwanadamu anapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipojua kwamba, nikamwambia daktari sasa cha kufanya hapa, sinakuja kila baada ya wiki 3. Akasema ni kweli unakuja kila baada ya wiki 3. Nikasema daktari sasa cha kufanya, nipe miezi 3. Daktari alinipa mpaka mkono, anasema huo ni ushauri mzuri. Yaani naenda hospitali wiki 3, namwambia daktari nirudi baada ya miezi 3. Daktari anafurahi, ananishukuru. Nikajua wanadamu wanapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Ilipovisha ile miezi 3 sikurudi tena Muhimbili, nikaongeza tena miezi 4, miezi 4 ikaja kile kipindi cha corona, kipindi cha corona sikurudi tena Muhimbili. Ndipo Mungu akaniambia sasa nimekuponya. Nilirudi Muhimbili naenda kumuonyesha daktari baada ya miaka 2 sijavaa kiatu, naenda nimevaa kiatu. Nikajua kuna wakati wanadamu wanapoishia. Sasa Mungu hapa amesema, Luka sura ya 1 mstari wa 3 anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwamba kuna mambo mengine yawezekana yakawa ni magumu. Yawezekana kuna mambo mengine yakawa wanadamu hawana majibu, lakini bado Mungu anasema yeye ni Mungu, hakuna jambo linaloshindikana. Kauli yake anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Kwake yanawezekana. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi unapitia katika changamoto gani. Kuna watu wanakuchukia, yawezekana kuna watu wamekuinukia. Mungu anasema kisasi ni kwa Mungu. Haijalishi watu gani wamekuinukia, kuna hali gani unaipitia, lakini mwachie Mungu. Kusoma katika Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 15. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7, sura ya 7 mstari wa 15. Sura ya 7 mstari anasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Mungu anaahidi, kauli yake anasema kwamba na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Kama una tatizo lolote lile, ugonjwa wote ule, Mungu anaahidi atakuondolea. Lakini anachosema, wala hatatia juu yako maradhi yoyote. Maradhi yoyote Mungu anaahidi kwamba hatayatia kwako. Aje, sasa wewe ni kusimamia kwenye kauli yake. Ni kumwambia Mungu, Mungu si umesema? Wakati mwingine unapitia kwenye hali, unapitia kwenye changamoto, una andiko gani? Una mstari gani? Una ahadi gani ya kumwambia Mungu? Mungu, hali inayopitia hii, umesema hivi. Umesema inawezekana hujapata mtoto. Lakini Mungu anasemaje kwenye kauli? Anasema hata kuwepo mtu mwenye tasa, kwani usisimame kwenye kauli yake? Kwenye kauli yake. Sasa hapa anasema wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Unaona, Mungu anasema magonjwa kumbe wakati mwingine anapoyaondoa anayaweka kwa wakuchukiao.
Kwa na wewe kama kuna watu unawachukia, kwa hiyo Mungu atahamisha magonjwa yaweke kwako. Haleluya. Kwa hiyo kumbe usikubali kumweka mtu, usimchukie mtu. Ndio maana Mungu anafika mahali anasema kisasi ni cha kwake. Tutaangalia vipindi vijayo nguvu ya maombi iko wapi. Lakini kitu ambacho unachotakiwa ili ubaki salama, usije ukawa na mtu umemweka moyoni. Mungu anasema unapomchukia mtu, Mungu anahamisha yale magonjwa anayaweka kwako. Kwa hiyo inawezekana hayo magonjwa unayopitia, kuna watu umeweka moyoni, kuna watu umewabeba. Ndio maana Mungu alichokifanya kahamisha yale magonjwa akakuwekea wewe. Ndio maana mimi ninapofurahia nikipata watu wawili watu wa kunichukia bila shida, mimi najua magonjwa yangu Mungu atawahamishia. Kwa hiyo sasa usikubali kumchukia mtu yoyote. Mungu ana kauli yake. Anasema kwanza atakuondolea magonjwa. Hatakuwa na magonjwa. Mungu anasema atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia magonjwa. Ameahidi, hiyo ni kauli yake, ameahidi. Lakini kuna kitu amekisema kwamba yale magonjwa atayaweka kwa wanaokuchukia. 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 Kwa hiyo sasa ni hatari unapofika mahali ukawachukia watu. Kauli ya Mungu, yeye anaahidi kuyaweka magonjwa juu ya wale wanaokuchukia. Lakini katika kitabu cha Hesabu, kauli ya Mungu anasemaje? Hesabu 23:23 asema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo Israeli zitasemwa. Mungu anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Kauli ya Mungu ndivyo anasema, wala hapana uganga juu ya Israeli. Kauli ya Mungu kwamba Mungu anasema hapana uchawi. Hii ni kauli. Unapozungumzia Yakobo, wewe ndio Yakobo ya kaza leo. Unapomwamini Kristo. Sasa uchawi. Mtu unakuta wote unaogopa uchawi. Unaogopa kurogwa. Wiki iliyopita nilikwambia kwamba ukishamwamini Kristo, ukishaokoka, kuonewa na shetani umeamua. Ukishaokoka ukamwamini Kristo, wewe sio wa kurogwa. Kauli ya Mungu anasema wewe sio wa kurogwa. Wewe sio. Hiyo kauli ya Mungu, kauli tuliangalia wiki iliyopita kwamba Mungu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Kuliko Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo baada ya kumwamini Kristo, baada ya Yesu kukaa ndani yetu, wewe sio wa kawaida. Kauli ya Mungu anavyoonyesha wewe sio wa kawaida baada ya kumwamini Kristo. Kauli yake anasema wala hapana uchawi au hakuna kurogwa. Hakuna kurogwa, hakuna kuchezewa. Si chuma ulete kwenye biashara, biashara chuma ulete inaanzia wapi? Eti biashara yako inarogwa, inarogwa, inarogwaje? Kauli ya Mungu anasema hapana uchawi. Hapana uchawi, mara wala hapana uganga. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Mungu ukasimama katika ahadi zake, tumeona neno lake ni kweli. Mungu abadiliki, Mungu abadiliki, Mungu abadiliki. Kauli yake Isaya 69, tunapomalizia kuingia katika maombi, Isaya sura ya 49. Isaya sura ya 49 mstari wa 15, sura ya 15. Sura ya 15 na 16 sema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyae, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Mungu anauliza swali. Mungu anauliza swali, lakini anasema naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitasahau, sitakusahau wewe.
Kauli ya Mungu anasema mwanadamu, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake? Anauliza. Mtoto wake anyonyae hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Anasema naam, hao waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Mungu anaonyesha mwanadamu anaweza kumsahau mtoto wake, na hiyo ni kweli, na wewe ni shahidi. Tumesikia hapa karibuni, kasikia wameokota mtoto yuko kwenye, mama mmoja amejifungua mtoto, amemtupa mtoto kwenye kimfuko. Kwa hiyo inawezekana, Mungu anasema hiyo inawezekana, na sisi ni mashahidi, tunaona, tunasikia watoto wametupwa, watoto wengine, mtoto mama anazaa mtoto anamtelekeza, lakini Mungu anasema kama amesema hivyo, alafu akajijibu kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Asema naamu, hiyo inawezekana, waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kauli ya Mungu anasema Mungu hawezi kumsahau mwanadamu. Haijalishi unapitia katika hali gani, una changamoto gani, una hali gani. Leo nataka nikwambie Mungu wetu anasimamia kauli yake. Haijalishi unapitia katika hali gani, unapita katika hali gani, changamoto gani ulionayo, bado kauli ya Mungu, Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Bado Mungu anasimamia kauli yake. Anasema amekuchora. Amesema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Kwa nataka nikwambie Mungu bado yeye anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Unapitia katika hali gani? Una changamoto gani? Ni ugumu gani umepitia? Ahadi ya Mungu, tumeziona ahadi za Mungu chache. Yeye anasema kwamba yeye ni Bwana kwa wote wenye mwili, alipo jambo gumu la kushinda. Unapitia katika hali gani? Una changamoto gani ulio nayo? Bado nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaweza. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Haijalishi ni hali gani umekutana nayo, changamoto gani umekutana nayo, lakini nataka nikwambie bado Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Nataka niombe na wewe, ni hali gani unayopitia, changamoto gani ulio nayo, ahadi ya Mungu anaonyesha ya kwamba yeye bado ni Mungu kwa wote wenye mwili, alipo jambo gumu linaloshindikana kwako. Basi kwa dakika chache hizi nimwite Mungu kwa ajili yako, na Mungu akutane na hitaji lako, akutane na haja ya moyo wako. Baba Mungu, katika Yesu, unaweza ukaweka mkono wako katika kifua chako kwa imani, ili niombe Mungu akutane na mahitaji yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu ambaye amefuatilia kipindi cha maombi na maombezi. Baba, tumeona wewe ni Mungu unayesimamia kauli yako, na kauli yako Bwana umesema, umeahidi ahadi nyingi pamoja na hitaji la huyu ambaye Bwana kuna mahali anapitia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natamka neema yako Bwana ikamjilie, uweza wako ukawe juu yake, akapokee haja ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilichosimama juu ya maisha yake na kuwa mlima, na sasa nakitoesha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, akapokee haja ya moyo wake. Kama ni ugonjwa, natamka uzima juu ya mwili wake katika jina la Yesu. Changamoto yote anayopitia kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwa jina la Yesu Bwana ukamtetee, Bwana ukamtetee katika jina la Yesu, akapokee kwa imani hiyo aliyo nayo Bwana. Nami natamka uzima, natamka ushindi katika jina la Yesu. Bwana nakushukuru katika jina la Yesu. Baba, uhimidiwe na utukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi cha maombi na maombezi. Amen.
Sibuka TV,